Sadaka za upendo na dhabihu. Number 4, so that you can witness. Mungu anakuokoa ili uwe mshuhudia. So that you can witness. Uwe unaambia watu kama mwanamke Msamaria, njooni muone mtu ambaye amenielezea mambo yangu yote. Uwe una witness, unaambia watu, guy, nyinyi mnajua nilikuwa na kansa, Mungu akaniponya. Utakuwa unawaonyesha kumbukumbu. Unawaambia, unajua nyinyi nilikuwa nimerushiwa kifo, nikaingia kwa matatu wakakufa watu wote, mimi ndio nimetoka sijaguswa mahali. Haki kuna Mungu. Utakuwa na ushuhuda, uwitness kwa watu. Watu wasikie kweli, ai, Mungu amefanya hivyo kwa huyu, kumbe Mungu ni mzuri hivyo. Kushuhudia. Ni watu wachache sana ambao wanashuhudia ukuu wa Mungu. Mwanamke Msamaria katika John 4 alikimbia akaenda akiambia watu, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Kijiji kizima kikajikusanya, si sababu mama alisema, the Bible says, sababu mama aliwitness. The whole city, the whole town wakakuja wakaamini Yesu sababu ya ushuhuda ya mwanamke ambaye alikuwa kahaba, mwanamke Msamaria. Anakuokoa so that you can witness. Uwe uko na ushuhuda wake, unaweza shuhudia ukuu wa Mungu. Unaweza ambia watu there is God in heaven. Kuna Mungu ambaye uponya, kuna Mungu ambaye huwa anaokoa, kuna Mungu ambaye huwa anabadilisha, kuna Mungu ambaye huwa anafungua mtu, kuna Mungu ambaye huwa anafanyia mtu maajabu, kuna Mungu ambaye hubadilisha maisha ya mtu. Uwe uko na ushuhuda ndani, unaweza shuhudia ukuu wa Mungu ndani yako. They say to the woman, we no longer believe just because of what you said. Now we have heard for ourselves, and we know that this man really is the savior of the world. John 4:42. Angalia vile anashuhudia kila mahali. Watu wakasema hata sasa tumesikia. Wale mtaanza kuona Mungu leo, anza kushuhudia watu. Hata ukiingia kwa gari ambia watu, wewe unajua kuna Mungu. Kuna watu wanajiua sababu they are hopeless. Hawana maisha. Anahitaji tu asikie ushuhuda yako kidogo tu. Nini Mungu amekufanyia? Mungu amekuokoaje? Ni mambo gani umepitia ukaona Mungu? Hiyo tu kidogo tu. Akisikia hiyo kidogo, roho yake imepata nguvu. Ya mwisho, to serve his purpose. To serve his purpose. Mungu anakuokoa ili utumikie kusudi lake. Yuko na kusudi. Yuko na kusudi. Kwa hivyo wale mmekuja leo mko na mahitaji. Either ni deliverance, either ni healing. Baada ya leo nataka ujiulize, ni kusudi gani Mungu anataka nitumikie? Ni kusudi gani? Kusudi la Mungu ni gani? Mungu anataka nimtumikie aje? Utafute hiyo kusudi baada ya kukombolewa. Usikombolewe tu urudi kwa ile maisha ulikuwa nayo. Ukirudi kwa hiyo maisha hautaweza kujisaidia. Yes. Kusudi ni gani baada ya kukombolewa leo? Nilinunua viti jana za 50,000. Hiyo jana jana tu, hiyo pesa yangu ikarudi. Hiyo jana tu. Yes.
Hiyo jana tu, sababu kwa Mungu hakuna hasara. Hakuna hasara kwa Mungu. Hautamtumikia ati upoteze. Mungu hana hasara. Hana hasara Mungu wa mbinguni. Hauwezi mtumikia upoteze sababu ati umemtumikia. Hata nilikuwa nimeitoa kwa account. Yes. Hiyo jana jana tu kabla jua itue, Mungu akawa ameirudisha. Huwezi tumikia Mungu upoteze. Na kama unapoteza, lazima ujiangalie wewe uko na problem. Kama unamtumikia unapoteza, ati unatoa sadaka unaenda kunyongwa usiku, wewe uko na shida. Hiyo ndio inaitangwa mlango. Wewe uko na mlango. Huwezi toa kwa Mungu uende ukanyongwe usiku. Hiyo huwa uko na mlango. Kama si mlango anaitwa strong man. Kuna madhabahu huko kwenyu ina counter attack. Haijawahi taka Mungu atumikiwe. Hii watu unasikianga anasema mimi nilitoa pesa kanisani, tangu nitoe nikaanza kunyongwa. Ni mlango. Kule kwao kuna mlango inampiga. Na kule kwao kuna madhabahu imekataa Mungu. Hiyo madhabahu ndio inaamka ina revenge. Akienda kwa Mungu inalipisha kisasi. Akienda kwa Mungu inampiga. Otherwise Mungu wa mbinguni Yesu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anasema neno lake limepimwa likajaribiwa mara 7. Anasema lijawahi kushindwa. Kabla atuletee hili neno tuliamini, mbinguni walikaa kikao, wakalipima mara ya kwanza, wakaona matunda yake ni mazuri. Wakapima mara ya pili, waone kama hili neno mtu anaweza liamini na asiaibike. Wakapima, wakapima, maandiko inasema wakapima mpaka mara 7. Psalm 6:12. Wakapima mpaka mara 7. Walipopima wakaona it is a sure bet. It is a sure bet. The word of God can never fail. It can never. You can never stand with the word of God and fail. Haiwezekani. So wale mko kwa vita vya madhabahu, ukiona unatoa unapigwa huko, kule kuna mlango na kule kuna madhabahu ilikataa Mungu. Hiyo madhabahu ndio inavamia watu. Otherwise the word of God is a sure bet. It can never fail. Daudi anasema, and the words of the Lord are flawless. Psalms 12:6. Like silver purified in a crucible, like gold refined 7 times. It has never failed. Haijawahi kushindwa. Nipe Psalms 119 verse 89. Haijawahi kushindwa hiyo neno. Haijawahi kushindwa na haitaanza leo. Psalms 119 verse 89. Yes, your word, Lord, is eternal. It stands firm in the heavens. King James. Thy word is settled in heaven.
Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Limesimama imara mbinguni hata milele. Hakuna siku moja imeshindwa. Huwezi simama na neno la Mungu hivi. Daudi anasema nilikuwa kijana. Kijana. Anasema sasa nimezeeka. Anasema sijaona mwenye haki ameachwa na Mungu, wala uzao wake unatafuta mkate barabarani. Daudi hakuona.
Zaburi 37:25. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee,
Nalikuwa kijana na sasa niko mzee,
lakini sijamwona mwenye haki ameachwa,
sijaona mwenye haki ameachwa,
wala mzao wake akiomba chakula.
wala uzao wake ukiomba chakula. Psalms 37:25. Daudi hakuona. Daudi alizunguka akiangalia, Hakuona mwenye haki wa Mungu akiomba chakula. Daudi akazunguka akaangalia watoto wa huyo mwenye haki, hakuona hao watoto wakihangaika barabarani. Kulikuwa na Mungu ambaye alikuwa anatunza watoto wa mwenye haki. Akazunguka miji ya Yerusalemu, akazunguka kila kona ya Israeli yote. Kila mahali alienda akiuliza mwenye haki, mwenye haki watoto wake hukaa aje, mwenye haki maisha yake huwa aje. Ndiye akatuandikia hapo akasema ni muda mrefu sasa. Akasema si mwaka moja, akasema nilikuwa kijana nikitafuta na sasa nimezeeka, sijaona mwenye haki mtoto wake akiteseka wala akiomba mkate barabarani. That is how God is. Hivyo ndio Mungu alivyo kwa wale ambao wanamtumikia. Hivyo ndio Mungu alivyo kwa wale ambaye mnakuja kwake leo. Hivyo ndio Mungu alivyo. Na wacha Daudi, hata sisi tumekuwa hapo. Tumekuwa hapo sasa. 15 years nikilea hii madhabahu. Siwezi kuambia kuna siku Mungu aliniacha. Hakuna. Nimefanya mambo ambayo imenishangaza mimi mwenyewe. Sababu kuna mkono wa Mungu kila mara ambaye uko hapo. Wale watu ambaye wako na Mungu, they don't need to panic. Don't panic. Kabla mlango hiyo ijifunge, mbingu imesha organize mlango ingine kule. Kabla wakae kikao wapange vile watafix wewe, hiyo kikao Mungu alishaharibu kitambo na akakutengenezea msaada mwingine hapo. You cannot, huwezi tumikia Mungu ukawa wewe ndio wa kuaibika. Huwezi. Si Mungu wa mbinguni. Huwezi. Huwezi. Na mambo ingine atairuhusu ikuje kwako, aone msimamo wako kwake. Aone kama imani yako utababaika, kama utatoa kwake ama bado utasimama katika imani. Some things God will allow you to go through. Mambo ingine atakubali uyapitie ili aone kama imani yako iko strong kwake, ama kama utanungunika kama mke wa Ayubu. Some things God will allow you to go through so that he may see how strong you are. How strong. Acts of the Apostle chapter 20, verse number 20. Acts of the Apostle.
Matendo ya Mitume 20:20. Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba,
Unaona Paulo anasema sikuzuia, niliwahubiria nyumba kwa nyumba. Verse 21.
nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani
Nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani
wamtubie Mungu
wamgeukie Mungu
na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo,
and have faith in our Lord Jesus. Acts of the Apostle chapter 14 verse number 22.
wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. We must go through many hardships to enter the kingdom of God, they said. Wakawatia moyo wapendwa, na wakawaambia mubaki wa kweli katika ile imani. Wakawaambia ili tuone ufalme tutapitia mambo mengi. They strengthened the Believers, you must be strong in faith. Lazima uwe imara katika imani. God will allow hardship. Ataruhusu mambo ingine ikuje kwako, aone kama uko na imani na yeye. Ataruhusu saa zingine biashara itingiswe ili aone imani yako iko kwa biashara ama iko kwake. Vile aliruhusu nyumba ya Ayubu ikatingizwa. Must remain truthful to God. You must remain truth in the faith. Paulo hakubabaishwa na chochote. Akawaandikia akasema, ni nini itanitoa kwa upendo wa Mungu Baba? Akawaambia ni taabu? Hapana. Ni njaa? Hapana. Ni marafiki? Hapana. Akasema kwa hii yote we are more than conquerors. Your faith must remain true. Lazima ubakishe imani ya kweli, imani ya kweli kwa Mungu. Hata ikiwa ngumu aje, put your faith in God. Kila kitu yote uko nayo ni mali yake. Akiitaka leo huwezi ukaizuia. Afanye vile yeye anaona inampendeza. Ayubu akasema, empty we came, empty we shall go. Akasema Bwana amepeana na Bwana amechukua mwenyewe. Jina lake litukuzwe. Sometimes there is nothing we can do. It is only to trust upon the Lord. Tunaweza, there is nothing we can do. Paul anasema we can do nothing against the truth but for the truth. Ni kuweka imani yako kwa Mungu. Kila kitu kinaweza badilika. We ni pasa, wacha kuweka imani kwa washirika. Put your faith in God. Kila mtu yote wa Mungu, hata awe alikuwa anamwagika mafuta kwa kichwa, aliwachwa. Every anointed man of God one day aliachwa. Hata Yesu aliwachwa na mitume. Akauliza wakina Petero, hata nyinyi mnataka kwenda? Wakamwambia, tuende wapi Bwana? Na wewe ndiye uko na mkate wa uzima. TB Joshua aliachwa na watu akiwa anatumika hivyo, alikuwa ananyosha mkono hivi, fibroids inapasuka, ibada ikiendelea unaona damu inatoka, huyo mtu anapona. Wamama walikuwa wanazalia hapo kanisani, mtu anakuja amechelewa kuzaa, ananyoshewa mkono hivi, mtoto anatoka. Hii ni kukuonyesha you have to put your faith in God. Vitu huwa vinabadilika, majira huwa inabadilika. Juzi mlikuwa mnamwimbia Asla, Asla atawale. Sasa hivi mnamwimbia Kasongo must go, Kasongo must go. Dunia huwa inabadilika. Be strong today. Pata nguvu. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourself be burdened again by the yoke of slavery. Yesu akikuweka huru leo, usirudi kule alikutoa. Usirudi kwa hiyo nyumba tena, my brother. Usirudi kwa hiyo nyumba tena, my sister. Akikuja kwako akuweke huru leo, usirudi kwa hiyo nyumba ambayo alikutoa. Usirudi kwa ile maisha ya zamani ambayo ulikuwa nayo. Don't go back. Usirudi kwa hiyo maisha. Inamisha uso wako. Dakika moja, fungua moyo wako kwa Bwana Yesu. Fungua moyo wako kwa Bwana Yesu. Fungua roho yako tu kwa Baba. Worship. Fungua moyo wako kwa Bwana. Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu. Usiniache Bwana, shughulika tu.
Kuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Hey. Usiniache Bwana, angalia tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Hey. Usiniache Bwana, nakuomba.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Bwana, Usiniache Bwana, shughulika tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Bwana, Angalia Yesu, nakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Bwana, Mama yangu Yesu alikupenda tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Hey. Hata mimi Yesu ninakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Hey. Kwa huduma Yesu ninakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Bwana, Moyo wangu Yesu unakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Ee Baba, Nyumba hii Yesu inakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Baba, Marafiki wangu wanakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Ee Baba, Wanasema Yesu wanakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Ee Baba, Roho yangu Yesu inakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Ee Baba, Nikiimba Yesu ninakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Oh Baba, Saidia Yesu ninakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Ee Baba, Nibariki Yesu ninakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Oi Baba, Mama yangu Yesu alikupenda tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Oi Baba, Marafiki Yesu wanakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Bwana, Wanasema Yesu wanakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Ai Baba, roho yangu Yesu inakuhitaji tu.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Oi Baba, Jehova unaweza, unastahili Baba. Najiweka mikononi mwako, najipeana mikononi mwako, napeana nyumba mikononi mwako, napeana maisha mikononi mwako. Msaada wa mtumishi wako ni wewe, na wewe uniruhusu Baba, wewe unipe neema yako, wewe unipe kibali chako, wewe unihurumie Jehova, wewe unihurumie Masia, wewe utetee moyo wangu, wewe utetee maisha yangu, wewe utetee roho ya mtumishi wako. Bwana Yesu unaweza, unaweza Masia, unaweza Jehova, unaweza Mfalme.
Maisha yako. Oh Lord, take over. Jesus, take over. Ripa sakata bakata baba. Zianta la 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 la. Yakala baba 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 sa. Somebody pray. Jesus. Shanda la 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 la. Pray. Naachilia ukombozi. Naachilia miujiza. Naachilia neema. Yes Lord. Utangulie mtumishi wako. Utangulie nchi ya Baba. Yakala baba baba. Yes Lord. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, asante. Asante kwa damu yako. Asante kwa neema yako Bwana Yesu. Inua mikono juu. Oh. Wale umeketi, simama, inua mikono yako. The grace of the Lord. Inua mikono, funga macho yako, neema imekuja. Oh yes Lord. Jesus. Ndio hiyo. La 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 la. Shakala baba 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 baba. Nashika mateka. Inua mikono juu, nashika mateka kila utawala, kila roho za pepo, kila madhabahu, nashika mateka. Inua mikono yako, roho za magonjwa. Oh, nashika mateka, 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 mateka. Touch. Oh yes, come out. Loose. Come out. Kifo, come out. Stay out. Inua mikono, inatendeka. Inatendeka, ni moto. Ni moto. Zinashikwa. Maroho inashikwa. Inakamatwa. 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 Oh! Touch. Inua mikono, funga macho yako. Kuna ndoto mbaya imekamatwa. Imekamatwa, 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 imekamatwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Madhabahu za talaka, roho ya kifo. Oh yes. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto hiyo, ni moto. Touch. Ni moto hiyo. Inua mikono juu, msako unaendelea. Zinakamatwa, zinakamatwa. Msako, msako unaendelea. Asa, msako. Msako kila kona. La ka pa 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 pa. La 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 la. Mtoto, mtoto, somebody. Mtoto, mtoto.
Saidia mtoto. Mtoto. Fungua mtoto kwanza. Fungua mtoto. Fire. Touch. Inua mikono yako. Oh yes. Wanakamatwa. Madhabahu wanakamatwa. Oh yes. Kila roho ya pepo imeshikwa. Imeshikwa. Oh, la pa. Roho za pepo. Shika mateka hiyo. Shika mateka. Kila madhabahu. Oh yes. Ni moto. Ni moto unachoma hiyo. Unachoma moto. Unachoma. Unachoma. Inua mikono, funga macho yako. Moto unachoma. Oh yes. Halalalala. Fire. Touch. Come out. Yeah. Touch. Oh la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ni moto kila kona. Ni moto, wameshikwa. Wameshikwa. Come out. Roho za kifo out. Saidia mtoto hapo. Rush. Kimbia. Kimbia enda. Kimbia enda. Come out. Rush. Kimbia. Come. Kimbia enda. Twice. Kimbia. Kimbia enda. Come out. Fungua haya. Come. Somebody pray. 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 Touch. Come out. Kimbia enda. Toa magonjwa. Come. Come out. Utaenda. Unaenda. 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 Kimbia. Kimbia. Oh yes. La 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 la. La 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 la. Kila kona moto. Moto moto, inua mikono kule. Kila kona moto. Kila madhabahu. Kila kona moto. Oh yes. Moto moto moto. Kila utawala. Moto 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 moto. Inua mikono huko. Moto moto moto. Kila madhabahu. La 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 la. Fire. Fire. Moto inachoma. Moto inachoma. Moto inachoma. Moto inachoma. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Roho za nyoka inua hii. Roho za nyoka inua hii. Roho za nyoka. Oh, la kapa pa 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 pa. Ya la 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 la. Sogesha huku kule, ataumiza watu. Oh, ya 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 ya. Huyu sogesha kule nyuma. Oh yes. Ndio hiyo moto. Nyoka inakamatwa. Inakamatwa nyoka. Nyoka, nyoka, nyoka. Oh, la kapa pa pa pa. Ya la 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 la. Weka huyo mzee kule. La kapa pa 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 kule. Oh yes. Oh yes. Shika nyoka. Shika nyoka hiyo. Shika nyoka. Shika nyoka.
Out, come out, come out, come out, come out. Bulldozer ya kiroho inachoma, inachoma, inachoma. Shika kila roho, roho ya pepo, roho ya... Weka kitu hapo, come on. Nakamata, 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 nakamata. I command for meat. Tapika haraka, toa haraka, kamera tu pale, toa haraka pale, toa haraka kwa jina la Yesu. Kila umekula, I command you now for meat. Toa haraka hiyo, toa haraka. Chakula cha ndoto, roho za nyoka, roho za paka, roho za majini. Ayayayayayaya, ya. Fire, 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 fire. Mwanaume wa ndoto, changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Mwaki, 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 mwaki kila kona, mwaki hapo, mwaki, mwaki. Maroho ya pressure, H. pylori, diabetes, HIV, cancer, come out, come out, come out, come out. Chukua mizigo uende, chukua mizigo uende, chukua mizigo uende. Kila roho ya pepo umekamatwa, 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 umekamatwa. Consuming fire, consuming fire, consuming fire. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Madhabahu ya uchawi, I command, come out. Mwanaume wa ndoto, changanyikiwa, chomeka na moto, chomeka na ndoto. Mwanamke wa ndoto, roho ya uwete, roho za nyoka, chakula ya ndoto, madhabahu ya uchawi, come out. Chochote ulikula kwa ndoto, I command, vomit, come out, out, out. Chakula ya ndoto ninaikamata, ninaikamata, ninaikamata. Kila chakula ya ndoto, roho za magonjwa, come out. Chakula ya ndoto, vomit, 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 vomit. Chakula ya ndoto, chakula, cancer, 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 HIV, come out. Diabetes out, H. pylori out, cancer out, HIV out. Roho ya kisukari, come out. Kisukari, come out, come out, come out, come out. TB out, out, out. Fibroids, I command out. I say out, I say out, I say out, I say out. Roho ya kifo ipigwe mbele za Bwana, ipigwe mbele za Bwana, ipigwe mbele za Bwana. Kila roho ya kifo, kila madhabahu, roho za talaka, roho za paka, roho za umbwa, roho za nyoka, kila roho ya pepo umekamatwa, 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 umekamatwa. Sexual altar out. I say out, I say out. Moto ulao, Jehova ni moto ulao, consuming fire. Naachilia moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Kila madhabahu irambwe, roho za umalaya, Jezebel, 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 come out. Inua mikono juu. Kila mkuu anayetawala anga, kila komanda wa mapepo anayetawala anga, ninamkamata. Kila komanda wa bahari anayetawala bahari, ninamkamata. Kila komanda wa nchi kavu anayetawala nchi kavu, ninamkamata. Hiyo roho ikamatwe, roho za pepo zikamatwe. Bleeding, come out. Madhabahu ya kumwaga damu, madhabahu ya ajali, madhabahu ya kifo, mchafuko wa ndoto, roho za umasikini, roho za madeni, roho za shida, roho za taabu, madhabahu za uoga, roho za hasira, come out, come out. I say out.
I say out. I say out. Maroho inayokamata huduma, achilia huduma, achilia ndoa, achilia, achilia watoto shuleni. I command, come out, out. Yo, leta, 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 lete haraka, lete haraka, lete haraka. Kila madhabahu imekamata huduma, inua mikono juu, zinakamatwa. Kuna roho zimejificha huko, naachilia askari wa kiroho, naachilia moto. Kila roho ambazo zimeshika ndoa, I command, come out. Waizi wa nyota, nyota iachiliwe, ndoa iachiliwe, huduma iachiliwe, biashara iachiliwe. Come out. I say out. I say out. Inua mikono. Maroho ya mababu, maroho ya masoso, maroho ya waliokufa, in the name of Jesus, I command now. I say out. I say out. Waliokufa zamani, maroho yao ikuachilie. Roho za shosho, come out. Maroho ya maguka, come out. Maroho ya uganga, come out. Maroho ya uchawi, loose. I say loose. Achilia, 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 achilia. Loose in the name of Jesus. Na akisha moto, maroho inayokamata mikono isifanye biashara, maroho inayokamata ndoa, loose now. Father, I command every power. I command every power. Roho za nyoka, roho za nyoka, msako kwa nyoka, talaka, roho za kuhangaika, roho za roundabout, come out, come out, come out, come out, come out. Ibada zilizofanywa kinyume chako, ibada za ng'ombe, ibada za mbuzi, ibada za pesa, picha waliochukua, come out. I say out. Naachilia moto, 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 moto. Fire, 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 fire. Inua mikono juu, sema tena kwa sauti, achilia fire. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo. Fire, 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 fire. Moja, mbili kwa sauti, tatu, piga vigelegele, piga. I set you free. You are free. Simama kwa miguu yako. You are free. Enda pale. Enda pale. You are free in Jesus' name. Saidia huyo. Somebody. Enda pale.
Songa hivi. Wanaume kwanza. Kuja wewe. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Michael.
Shida nini?
Mimi nimekuwa nikichapwa usiku hata mchana, nasikia tu nikichapwa mgongo.
Una?
Kuchapwa unasikia kama mtu ameshika nyagunyo ananichapa.
Mtu anakupiga na nyaunyo. Kutoka lini?
Nimekaa kitu mwezi mmoja ama mbili.
Eh?
Miezi mbili moja hapo.
Hujaenda maombi?
Nilikuwa nimeenda kwa pastor ndiye akanielekeza hapa.
Bado unachapwa. Mwisho wamekuchapa lini?
Jana na asubuhi nikiamka.
Unachapwa jana na asubuhi. Wanakuchapa viboko ngapi kwa siku?
Sana sana kuna lingananga ile time niko kazini.
Ukiwa kazini unapigwa ngapi?
Wale makastoma wataingia hiyo siku ndio
Utapigwa viboko zao. Huyo mtu ni mzuri. Wakiingia 10 utapigwa 10.
nitapigwa 10.
Na unafanya nini kanisani? Unafanya nini? Ama hujaokoka?
Nimeokoka.
Unafanya nini kwa kanisa? Unakaa tu.
Kuna kitu nafanya.
Au unakaa? So naye kule wanakulima. Sasa kama jana wamekupiga viboko ngapi?
Jana sijachapwa mingi lakini nimechapwa viboko.